Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu wenye furaha sana siku ya leo. Hii ni baada ya Baba Levo kutajwa kuwa jina lake limepitishwa na wajumbe wa CCM ili kugombea ubunge wa Kigoma mjini mwaka 2025 kwenye uchaguzi mkuu wa Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz alishare video clip ambayo inamuonesha namna alivyokuwa akifuatilia pindi wagombea wa CCM wanatangazwa live kabisa, na alikuwa fuatilia na alipotajwa Baba Levo, Diamond alionekana kufurahi sana. Muda mfupi baada ya Baba Levo kutangazwa rasmi kuwa ni mgombea ambaye atagombea kiti cha ubunge Kigoma mjini kupitia chama tawala cha CCM, aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, alimposti Baba Levo na kisha aliandika ujumbe usomao hivi: Diamond Platnumz, Mungu ni mwema, Kigoma tuendelee kumwombea na kumuunga mkono ndugu yetu Official Baba Levo apite na kuwa mgombea rasmi wa ubunge Kigoma mjini kupitia CCM Tanzania, na inshallah baadaye kuwa mbunge kabisa. Amini ya kwamba licha ya watu wanaomsapoti hapo Kigoma, lakini pia Official Baba Levo ana support ya watu wengi ambao hatuishi Kigoma, lakini ni wana Kigoma ambao tuna nia ya support Kigoma yetu ili izidi kupata maendeleo, na Official Baba Levo tunamwamini na kupitia yeye tuko tayari kusupport kwa hali na mali kuhakikisha Kigoma yetu inapata hayo maendeleo. Hapo ni nyumbani kwetu na sisi furaha yetu ni maendeleo, na amini kwamba Baba Levo tunashirikiana naye kwa kila hali kuhakikisha maendeleo nyumbani kwetu tunayapata. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers zaidi ya milioni 17 akimsapoti Baba Levo juu ya hichi kinyang'anyiro cha ubunge pale Kigoma mjini. So iko hivyo, niambia kupitia sehemu ya comment ni nani ambaye umefurahi sana kusikia jina lake limetajwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kwamba atakuwa mgombea wa ubunge na ni nani ambaye umefurahi kuona jina lake limeanguliwa. Kubwa zaidi nalokomba kisha not follow ili tuendelee kupeana update mbalimbali.